Kipuzi. Na Simba ndo walianza kuwapokea wageni, mambo ya kipuzi puzi.
Ah, wao ndo walianza.
Walianza wao. Kisugu na mwenzake Mwaktalima alipokea TP Mazembe na naonesha ushahidi. Wao walikuwa kwa kijijini, njoo mjini. Njoo mjini uoneshe na dokumenti zangu ziko wapi ile begi langu.
Tutaziona kwenye gazeti. Tuliziona zile.
Uliziona sio? Wao ndo wa kwanza na jana wamethibitisha kuwa wao watafanya, watashangilia wageni na ataenda kuwapokea. Sio mimi, wenyewe wamezungumza kwenye TV. Kwa watu wapuuzi katika nchi hii ni madunduka. Watu wapuuzi kweli kweli. Vilaza ni madunduka. Wenyewe wamethibitisha kwa wao ni wa South Africa. Yaani South Africa tunawasaidia sisi kupata uhuru. Sio, unanielewa? Yaani Afrika Kusini uhuru wao umesaidiwa na nchi ya Tanganyika. Na hii Young Africa imesaidia Afrika Kusini wapate uhuru. Wewe mpuuzi mchache unasema wewe ni Mwafrika Kusini. Yaani wewe unashindana na serikali. Wewe ni nani katika nchi hii? Serikali unamsikia? Lazima mmoja kuhusu uraia. Wewe unasema Mwafrika Kusini, lazima tuambie. Umekujaje katika nchi, tuambie baba yako, babu yako, mzee mama yako, mzee nani? Watatuambia tu katika nchi. Wacha upuuzi mzee.
Basi mwalimu, tushikie hapo hapo.
Sikiliza. Tumesaidia nchi. Yaani wewe mdogo wangu atakao utumie maarifa. Muona ligi Tanzania ndo nchi pekee. Yaani mtu mshika nafasi ya pili ligi kuu anapata nafasi ya kwenda robo finali. Kwa hiyo ni mchango wa Yanga. Yaani Yanga nakusaidia uende robo finali kwa sababu kama Kafu angetemu nenda mabingwa, Simba ngoona usha vyombo hapa nyumbani. Kwa Yanga nakusaidia uende robo finali, wewe mpuuzi mchache unasema utashabikia Mamelodi. Wewe ni nani? Yaani bila Yanga Africa wewe usingekuwepo pale. Wewe mshindi wa pili unatakiwa ushe vyombo. Baba yako anaenda kutafuta, mume anaenda kutafuta, wewe mshindi wa pili kaa nyumbani. Umesaidiwa umeenda kule kabingwa. Bado unasema fyoko fyoko fyoko. Pokea uje pale Benjamin Mkapa.
Sawa mwalimu.
Sana. Kaza Chief Simba ameenda pigwa na Orlando, sio? Sisi tumevunja, tumempiga Marumo nyumbani ugenini. Kapigwa hapa, kapigwa kwao kule. Au sasa? Na wao wanapigwa nyumbani ugenini. Yaani mwenye vinasaba, mwenye DNA mashindano ya kabingwa barani Afrika, hali za Tanzania ni Yanga peke yake. Ndio maana watu wanasema hili uende nusu finali, muangalie Yanga anachezaje. Hili uende nusu finali, muulize Yanga anafanyaje, kwa sababu wengine hawajawahi kwenda nusu finali, maisha yao robo finali. Hiyo ndo somo tosha tu. Mwaka jana hatujacheza nusu finali.
Tumecheza.
Simba walicheza. Kwa Simba maana yake somo lao kuu, baba wao wa mpira ni Yanga Afrika. Kwa sisi ndo tunawafundisha wao kwenda wapi nusu.
Mwalimu, tushikie hapo hapo kwanza kwenye somo la kwenda nusu finali.
Sikiliza.
Wanasema michuano ambayo walikuwa wanacheza wao misimu yote hiyo minne, ukitoa ile ya kombe la shirikisho, ni kwamba ilikuwa ni mikubwa kuliko ya kwenu klabu bingwa. Msimu huu kama mtafanikiwa kwenda nusu finali, pengine ndio wao wanaweza wakajifunza.
Sikiliza mdogo wangu, yani hahitaji kwenda shule tu. Na nakupa mfano mzuri ambao utaweza kuelewa. Nirudia tena nizungumza na Escope, inawezekana kama ushasahau. Kafanye preview interview za nyuma. Nilikwambia mwaka jana mashindano ya shirikisho ndio ilikuwa ni mashindano bora kuliko klabu bingwa. Nikasema klabu bingwa ni dhaifu. Nikakupa na vigezo vya kisayansi. Si ndio? Nikakwambia hao ambao unaona bingwa klabu bingwa kafungwa na bingwa shirikisho ambao nani? Ni Usma. Yaani kwa tafsiri haraka haraka mashindano ya klabu bingwa na shirikisho yanashindanishwa, bingwa ametoka kwa maana shirikisho. Lakini nikakwambia ni ubora, lakini mwaka huu angalia. Katika zile timu 8, timu 4, timu 3 zimetoka shirikisho, au jua? Si ndio? Kama klabu bingwa ingekuwa bora maana yake robo finali wale wale mwaka jana wangeapi? Hujafanya research katika mashindano ya mwaka huu, mashindano ya shirikisho, timu za mwaka jana 60% wako robo finali. Si unaelewa? Klabu bingwa timu za mwaka jana zilizotoka klabu bingwa huku na shirikisho zimekosa nafasi. Kwa klabu bingwa ilikuwa ni zaidi. Mwaka huu klabu bingwa amekuwa bora kwa sababu timu ambazo za shirikisho ambazo zilikuwa bora mwaka huu zimekuja kwenye klabu bingwa zimeonyesha maajabu. Kwa mfano, Hasek anakuwa anaongoza kundi mbele ya Wydad nafasi ya pili barani Afrika, si ndio? Huyu Hasek aishia mwaka jana nafasi ya ngapi? Nusu finali. Si ndio? Kwa shiriki kwa maana yake shirikisho kwa wabora, ndio maana wale wa klabu bingwa wote wameongozwa na nani? Wameongozwa na Hasek. Uje katika kundi la hao ambao unasema Mamelodi. TP Mazembe kwa kuna kombe gani?
Ile
Shirikisho na kwenda hata robo finali. Sio shirikisho kwenda hata robo. Leo Mazembe wako robo finali kuna kombe gani?
klabu bingwa.
Sasa mimi ukiniambia klabu bingwa mwaka jana nikwambia ni dhaifu kwa vigezo vya kisayansi, sio vyangu mimi, kwa mujibu wa mpi. Sasa mwaka jana kwa naenda tuulize. Wameenda mpaka miaka yote. Pointi ngapi wametengeneza? 39, usiogope 39. Yaani ndani miaka 7 ya corona wametengeneza point 39 mdogo wangu.
Sisi ndani ya miaka miwili tumetengeneza point 31, tunaenda kutengeneza point 38 mwaka huu. Sisi tunaendelea mpaka finali mwaka huu. Sisi finali ni halali yetu kulingana na kikosi cha wachezaji wetu. Sisi ndio timu ambayo imeongoza kwa numbers kuliko timu yoyote barani Afrika. Yaani sisi tuna kila sababu wa kucheza nini finali, kwa sababu wachezaji wetu wana namba kubwa zaidi kuliko zile timu zingine zozote.
Mwalimu, naomba nikuhamishe kutoka kwenye klabu bingwa. Mimi naonaga mambo ya historia na naamini wewe ni mtu ambaye pia unaweza kunisaidia kwenye haya maswala. Zaka Zakazi kwenye ukurasa wake wa Instagram aliposti akasema kuwa Azam ndio imeifunga mara nyingi zaidi Yanga kuliko timu yoyote ile ambayo amewahi kucheza nazo. Ni sahihi?
Hayuko sahihi, angesema ukweli. Yaani yeye anaamini timu ambayo, kwa sababu sisi na Azam hatred, sisi tumewazidi Azam kuwafunga zaidi. Yaani hakuna timu yoyote yoyote, si unanielewa, katika hizi ya Tanzania ambayo imemzidi Yanga kumfunga mara nyingi zaidi. Lakini yule anatafuta kutrend katika mechi kubwa, sisi hatumpi trend katika mechi kubwa. Mimi nikwambie kitu kimoja. Sisi ndio timu ambayo tumeifunga Azam mara nyingi kuliko timu yoyote. Sisi tumefunga Simba mara nyingi kuliko timu yoyote. Hakuna timu ya Tanzania tongea kuumbwa kwake amemzidi Yanga head to head. Hakuna. Kama anabisha yake milioni 1 mezani. Yaani tusibishane kwa maneno, yake milioni 1 tunamtajia mechi zote. So patika Azam, yaani kipindi kile inaitwa Sheli. Wewe uko ni mdogo. Wale Azam kwa si unanielewa. Wale Azam walicheza na timu yangu mimi inaitwa Chaka United pale Ukonga. Zaka za kazi hajui. Anajua ni amekuja Azam juzi. Chaka United timu yangu mimi, Azam yuko daraja la pili. Pale Ukonga Mageza na panda nagombania kuna daraja ya kwanza. Yaani Azam najua tongea inaitwa Sheli. Yaani wafanyakazi wa Sheli wale. Sheli ni ile wauza madawa pale pale Kipawa. Ndio ile ambayo imeanzishwa Azam. Mimi naifahamu yetu zaidi. Sasa kaja juzi ajui anajua chochote. Timu yangu mimi ya mtaani. Baada ya hapo, baada ya kuwasumbua, kuna mtu anaitwa Paulo Nyanungu Misuko. Ndio mchezaji akatoka, akakuwa captain wetu, akatoka pale akaenda Azam. Azam sasa inapanda Dodoma. Au sasa? Baadaye Azam akaenda daraja ya kwanza, si ndio? Akaenda ligi kuu. Paulo Misuko alikuwa Azam unavyopanda. Si unajua wewe kama unabisha mwizo Sure Boy. Mimi nafahamu ambao kwa captain wangu. Sasa unaweza kuniambia Azam, wakati mimi Azam najua A to Z. Yaani inavyopanda naijua Azam. Yeye amekuja juu amekuwa mfanyakazi tu anaonyesha mimi. Hajui chochote. Yaani Sheli inapopanda pale magereza anapocheza, mimi nilikuwepo. Mimi mtoto wa Ukonga. Si unanielewa? Yaani hajui chochote kuhusu Azam. Kama anabisha akauliza wenzake hajui. Yaani inaitwa Sheli unakuja pale pale kwetu. Kwanza miaka hizi kwa Sheli kwa timu yetu ya kwanza 2003 na 4 na 5 ilikuwa inaitwa Wisdom. Yaani timu yangu ya kwanza ilikuwa Wisdom, baadaye ikaitwa Chaka United. Ukonga pale. Si unaelewa, kabla Ukonga magereza hajaanzishwa hii. Si unaelewa? Wale Sheli ndio walikuwa kutoka Kipawa wanakuja pale Ukonga kucheza daraja la pili mpaka kuja daraja la kwanza. Zaka za kazi hayupo kipindi kile.
Okay. Kuna mechi ya Ijumaa bwana.
Mechi Ijumaa, lakini kuna rafiki yangu anaitwa Winston kutoka Uingereza. Yes, ni vizuri amewalipia watu tiketi watu 7 katika eneo la VPC. Kwa kipekee brother Winston tiketi 7 lazima atasaidia watu ambao wenye mahitaji maalum. Mungu akubariki sana, endelea kupiga kazi. Sasa mdogo wangu, Ijumaa kuna vitu viwili. Katika boxing unajua?
Boxing ngumi ya.
Ngumi. Ngumi na football haina tofauti. Katika ngumi kuna kitu kimoja. Kabla ya panda super heavyweight wanaanza wanawake na watoto, afu wanakuja usiku, sio? Yaani kabla, narudia tena. Yaani katika ngumi boxing kabla hajapanda super heavyweight inawezekana Mwakinyo au Toa Kiduku, si ndio? Saa 6 au saa 7 wanaanza wanawake utangulizi, afu anakuja vitoto, afu mwamba anakuja usiku. Kuna kabingwa ni hivyo hivyo. Wanaanza watoto national na mwenzake Simba, afu wanaume wanakuja kesho yake kuna mechi. Haiwezekani mwanaume aanze, watu lazima wasafishe uwanja. Na kuna ngumi hivyo hivyo. Si unanielewa? Hiyo ni principle. Lakini principle ya pili mdogo wangu, Ijumaa ni siku ambayo sisi wa Kristo anakufa, tunafahamu ni kifo cha ndugu yetu, si ndio? Yaani kifo cha mtume wa Mungu, si ndio? Anaitwa nani? Yesu Kristo wapi? So Yesu Kristo, sema Yesu Kristo mtoto wa Nazareti, si ndio? Au anaitwa Simba wa Yuda, si ndio? Anakufa siku gani?
Ijumaa.
Si ndio? Kwa maana yake Ijumaa, maana kuna nini? Kuna msiba kwa sisi wa Kristo. Uongo kweli? Na Ijumaa kwa Tanzania kuna msiba. Yaani Ijumaa kuna msiba hii. Anakufa Yesu Kristo na anakufa na Simba. Jumamosi ni kusherehekea ufufuko wa Bwana Yesu Kristo wa Nazareti.
Mwalimu, ngoja kwanza.
Narudia tena.
Samahani, ngoja kwanza. Umesema inaanza mapambano ambayo ni ya kawaida afu inakuja main card.
Ahli naye ni timu ya kawaida ambayo inaanza Premier Cheese amacha.
Nani? Yeah.
Ahli kwenye hiyo mechi umemtia mwisho.
No. Ni kweli kwa sababu National Ahly nikwambia, National Ahly na Yanga Africa, Yanga Africa is above, ni mtu kubwa. Sikiliza brother.
Namba makombe.
Wewe unazungumza kubwa gani brother? Simetaja hizi namba za CAF. Hawafungi wao. Si hatufungi. Wachezaji kikosi cha wiki nani amepia bora kuliko mwenzake? Ni nani amedominate? Sikiliza mdogo wangu. Kafanya research mdogo wangu. Katika barani Afrika timu ambayo inaongoza kwa kupossess mpira ukiwa ugenini ni Yanga Africa, 47% above. National hajawahi kufanya hivyo, Mamelodi hajawahi kufanya hivyo. Kwa hiyo unapotaja timu bora katika hatua ya nane bora ni Yanga Africa. Unajua iko. Lakini cha pili, katika zile timu nane bora, katika zile timu nane za robo finali, timu saba ni mabingwa. Timu saba ni nani? Timu moja ni mshindi wa pili ni Simba. Sio, unanielewa? Kwa maana yake haiwezekani mabingwa akacheza alafu na mshindi wa pili akacheza. Lazima mshindi wa pili acheze alafu mabingwa waje. Sio, unanielewa? Yaani kwa bahati mbaya, yaani CAF wanajua kuwa hawa ni watoto waanze Simba na mwenzake, Pipa na mfuniko wacheze. Alafu super heavyweight anakuja kesho yake. Ndio hivyo taratibu, hata kuna ngumi. Yesu anza toa kiduku akaanza saa moja, alafu usiku ukampandisha ndugu yako, si upenda wema, si nani akacheza usiku. Never. Waanze hawa watoto wanawake, watoto wadogo wadogo, alafu mwanaume anakuja usiku. Huo ni ubora wa Yanga Africa na zile timu zingine. Mamelodi nilikwambia Jumamosi tunafanya sherehe. Tunasherehekea ufufuo wa Bwana Yesu Kristo, si ndio? Na sisi Yanga Africa Jumamosi tunafanya sherehe kusherehekea kumpiga Mamelodi. Hatumpigi. Hii tutamdhalilisha kwa sababu amekuja kwenye tanuru la moto. Sisi tunamwambia mpigie simu mtu yoyote aje. Mpigie simu mtu yoyote aje. Yoyote. Kama una rafiki yako ambao uko mbali mpigie simu, mtumie mtu kiingilio haje Benjamin Mkapa. Si ndio? Tunahitaji mashabiki wengi sana kwa sababu ni mechi ya kikubwa. Sasa hivi wachambuzi hawasemi namba. Wanatia watu hofu. Tukiwaambia nataka mjadala hawataki. Sio, unanielewa? Yaani mwambie wachambuzi, kwa nini nyinyi hamtaki kuzungumza namba? Kwa nini mnataka kuzungumza namba? Yanga ndio timu bora katika hizi hatua ya nane bora, hizi timu nane. Yanga ndio, yani tuseme Yanga ndio wa kwanza, alafu anafuata hao wengine kwa ubora, kwa mujibu wa namba. Niye kaambie dunia Yanga ni bora, na ubora huo Jumamosi lazima Mamelodi, yani atake asitake, Jumamosi lazima asulubiwe. Yani ni lazima, yani kwa vyovyote tu lazima asulubiwe. Tunachoomba kesho wanakuja wakapokee, kwa sababu wengine washatangaza. Uongo kweli? KMZ Wanda amesema yeye nani? KMZ Wanda akasema yeye jana. Suli mmoja wewe mwenyewe unamwogopa? Ukwepo? Akasema yeye babake ni Mzulu, yeye ni Mwafrika Kusini, ni lazima ashabikie nani Mameo? Nilivyokuambia scope hao ndio wanaongoza kwa kupokea wageni, mimi niko na kila sababu. Karudia interview kwa yeye anasema yeye ni Mamelodi, kwa maana yake atapokea. Tunaambia kesho Mamelodi wanakuja pale katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ndio mkawapokee, na siku ambao watapoondoka muwasindikize. Sisi ndio Yanga Africa. Yaani wewe ukampokee ambao KMZ Wanda wakina Mzalamu wamesema hao ni Mamelodi, wakapokee. Mimi nikisema watu kazi yao ni kuwapokea na kila sababu. Na ushahidi wa picha nimeshasema, sasa hivi wenyewe wamezungumza kwa kinywa chao. Kwa atafanyaje? Wao ni maana nani? Mamelodi. Na kaambiwa Tanzania, yani rais wa nchi anahubiri uzalendo katika nchi hii, waziri ambaye pana zamana anahubiri uzalendo katika nchi hii. Wapuuzi wachache. Wachache. Yaani wajingajinga wachache wanataka kuvunja ile solidarity, yani ule umoja wa Watanzania. Yeye anasema yeye ni South Africa. Kwa maana yake sisi wengine kwa sababu tutaweza kutumia mamlaka yetu, utaambie wewe South Africa ni takuoji. Takuoji wewe ni nani katika nchi hii?
Labda tukushabikia ameamua.
No. Hawezi kusema ukashabikia tu. Brother, yani waziri anazungumza kwa niaba ya taifa.